Mwenge wa Uhuru Kitaifa, Luteni Josephine Paulo Mwambashi, tarehe 10 Julai 2021. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, namba 1, utangulizi. Mradi wa maji Bubiki ulianza kutekelezwa mwezi Aprili 2020 na ukamilika mwezi Februari 2021. Mradi huu ulihusisha kazi zifuatazo: ujenzi wa tenki la kuhifadhi maji lenye uwezo lenye ujazo wa lita 100,000 katika mnara wa mita 12, kuchimba mtaro na kulaza mtandao wa mabomba kilomita 6.4, ujenzi wa jengo la mitambo ya kusukuma maji, upelekaji wa umeme katika jengo la mtambo wa kusukuma maji, ujenzi wa vituo 8 vya kuchotea maji, ufungaji wa pampu yenye uwezo wa kusukuma lita 14,000 kwa saa kutoka kwenye kisima kirefu. Lengo la mradi ni kumtua mama ndoo kichwani na kuongeza upatikanaji wa maji. Kutekelezwa kwa kosi ya kaunti kwa usimamizi wa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilaya ya Kishapu kwa kushirikiana na RUWASA mkoa wa Shinyanga kwa gharama ya fedha za Kitanzania milioni 312,886,400 ikiwa ni fedha kutoka serikali kuu.
Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umefika katika eneo hili kwenye mradi wa maji kwa ajili ya kuzindua, lakini tulikuwa tunakagua nyaraka kuangalia thamani iliyotumika kama inaendana na mradi, na pia tumekwenda kwenye chanzo cha maji, na wakati tunarudi njiani tumekutana na bomba mojawapo, tukasimama kwa ajili ya kuendelea kujihakikishia kama huduma ya maji tuliyosomewa kwenye taarifa kweli inapatikana na inapatikana kwa uhakika. Lakini niseme tu kwamba mradi umesimamiwa vizuri kwa sababu maji yanapatikana, lakini pia na gharama inaonekana kwamba imefanya kazi vizuri. Lakini nitoe angalizo katika taarifa tuliyosomewa hapa, mradi umegharimu milioni 312 kwa taarifa tuliyosomewa, lakini kwenye makaratasi pale pesa iliyotolewa ndio ilikuwa milioni 312, lakini mradi umegharimu milioni 311. Kuna milioni 890 ambazo zimebakia. Kwa hiyo natoa saa moja kwa wahusika wa RUWASA kurekebisha hiyo taarifa, kuifafanua vizuri kwamba mradi ulitengewa milioni 312, lakini mradi umetekelezwa kwa milioni 311 na zimebakia milioni 890,000 ambazo kama zimepangiwa majukumu mengine basi tutaeleza, kama hazijapangiwa basi sawa, ili tunapopeleka ripoti hiyo kwa Mheshimiwa Rais ijulikane kwamba mradi huu umetekelezwa kwa kiasi gani. Lakini swala la pili, ushirikishwaji wa wananchi. Tunasisitiza sana ushirikishwaji wa wananchi. Kweli vikao hapa vilikaliwa na wahusika wa mradi pamoja na wananchi kuwafafanulia kuhusu mradi, lakini katika muktasari ile haijaeleza kwamba mradi utagharimu shilingi ngapi. Wakati unampa taarifa mwananchi, ni vizuri ukamweleza kwamba mradi huu tunaotekeleza hapa umetengewa shilingi kadhaa na utakamilika lini, ili kuwaweka wazi wananchi, kwa sababu tunasisitiza sana wananchi kufahamu nini kinaendelea katika miradi hii, kwa sababu miradi hii ni yao na inawahusu wao moja kwa moja. Kwa hiyo hilo lizingatiwe na mlichukue kama somo kwa ajili ya kusimamia miradi mingine ya maji. Mwenge wa Uhuru oye! Basi baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru uko tayari kuzindua mradi huu.
Hebu niambie, zamani kabla maji haya hayajaletwa hali ilikuwaje?
Tulikuwa na shida mno. Tulikuwa na maji mabaya ya matopetope, tunachota hata kwenye majaruba tu na kunywa maji mabaya.
Sasa hivi
angalau vizuri vizuri tunachota pale kwenye tenki hapa. Tunapata maji.
Maji mlikuwa mnapata wapi?
Maji tulikuwa tunapata bwaoni tu.
Mlikuwa mnaamka saa ngapi?
Saa 11 uende kwenye maji.
Sema tulikuwa tunaamka saa
Msongamano wa watu wengi. Ukiondoka saa 11 mpaka saa 8 utarudi.
Aha. Bibi, hebu tuambie majina yako.
Mimi jina langu naitwa Rebecca Daudi. Naishi kijiji cha Bubiki B. Kwa kweli kipindi cha nyuma tulikuwa na shida na maji sana. Yaani tulikuwa tunateka maji kutoka hapa kilomita au 5, ni mbali sana. Kipindi cha nyuma tulikuwa na shida sana ya maji. Mpaka sasa hivi kwa kuwa maji haya hayajafunguliwa, mpaka sasa hivi tuna shida na maji. Kwa hiyo cha msingi tunachoomba mtufungulie maji tupate maji ya karibu.